Funika macho niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Wewe ni Mungu, ni Baba yetu. Tazama, leo ni siku ya kwanza ya maombi haya ya siku 14. Ninaliinua jina lako na kulitukuza. Asante kwa watumishi wako ambao wamefika. Utukufu rudi kwako. Ninaomba tuanze na wewe na tumalize na wewe. Wingu lako litufunike. Uko hapa ili kutuhudumia. Usituache tukatoka kama tulivyoingia. Wewe ni Mungu wa mabadiliko, na kila aliyetii na kusogea mahali pako lazima abadilishwe, hakutoka kama alivyoingia. Ndivyo tunavyoamini leo kuna kitu unaenda kufanya, kuna namna unaenda kutuweka sawa. Tunajikabidhi mikononi mwako. Siku hii ya kwanza ni limbuko. Ninaomba siku zote tukuone na tutembee na wewe kwa jina la Yesu, amen. Mungu anatamani kumbariki mtu kila anapoamka. Mungu anatamani mabadiliko kwenye maisha ya mtu kila anapoamka. Yaani ndani ya siku kuna baraka za mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya siku kuna baraka za mtu. Kwa ndani ya mwaka mzima, siku hizi 360, kuna baraka nyingi ambazo mwana wa Mungu anatakiwa azipate. Kizuizi ambacho shetani anakitumia, nataka tujifunze hapa, na hiki watu wengi hawajapona, wengi wamenasa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi cha kwanza ambacho shetani anakitumia ni roho ya kutokusamehe. Haleluya. Roho ya kutokusamehe. Hapo ndipo shetani amefanikiwa kwa watu wengi sana. Roho ya kutokusamehe. Bwana asifiwe. Yaani mtu akikukosea tarehe 1 mwaka huu 2024, alikukosea tarehe 1, hiyo makosa ya hiyo tarehe 1 yanaweza yakazuia baraka zako miezi yote mpaka sasa tuko mwezi wa 12. Bwana asifiwe. Na ndio maana shetani huwatumia watu hao ambao wamewekewa roho ya kutokusamehe. Unakumbuka sana mambo yaliyopita, unakumbuka sana mambo yaliyopita, anakuzubaisha ya kwamba ukisamehe utaanza kukumbuka mambo yanayokuja ambayo Mungu anataka yafanye na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa roho ya kutokusamehe imezuia baraka za watu wengi sana, kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka watu wanavuka mwaka. Unapokumbuka mabaya, uwe na uhakika shetani amekuzuilia kuyakumbuka mema ya Mungu, kwa sababu Mungu kwake hayatoki mabaya, kwa Mungu yanatoka mambo yaliyo mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata hapo ulipo utagundua tu ya kwamba unakumbuka sana mambo mabaya, haukumbuki mema. Kwa hiyo ili uwe mtu ambaye unatamani kupata baraka ambazo Bwana amekuandalia kila siku ndani ya mwaka, jambo la kwanza, shughulikia sana moyo wako kwenye eneo la kusamehe. Haleluya. Ushughulikie sana moyo wako kwenye eneo la kusamehe. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Ushughulikie kwenye eneo la nini? La kusamehe. Na ndio maana maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za nini? Za uzima. Maana yake kama moyo haujalindwa, huko zinatoka chemchemi za kuua. Na ndio maana kila kitu ambacho unaanzisha kinakufa. Kwa nini? Kwa sababu ulishindwa kulinda moyo. Chemichemi zinazotoka sio za uzima. Kwa hiyo chochote unachofanya katika mwili, ukiona hakuna maendeleo, kila unachoanzisha kinakufa, uwe na uhakika dosari imeanzia moyoni. Baada ya chemchemi za uzima kuna chemichemi za mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na maandiko yanaweka wazi kabisa ya kwamba hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Mpumbavu ni afadhali mjinga, kwa sababu mjinga ukimwelimisha anaweza akautoka ujinga ukamtoka akapata ufahamu. Mpumbavu ni mtu ambaye haelimiki, hawezi kupokea elimu. Sasa unapokuwa na hasira, na mara nyingi unapokuwa na hasira, hata wangekushauri lazima ufanye jambo baya ndipo ukae chini ujutie. Haleluya. Ni watu wangapi ambao wanaweza kujizuia wakiwa na hasira? Ni wachache. Lazima kwanza ufanye jambo baya Alafu ukifanya ndio unakaa chini unajutia, maanake unakuja kwenye kauli ya majuto ni mjukuu. Kwa nini? Kwa sababu mpumbavu hashauriki. Sasa Biblia inasemaje? Unatakiwa kusamehe 7 mara 70 kwa siku. Maanake Mungu anaiona faida ambayo unatakiwa uipate ndani ya siku. Ukishindwa kusamehe 7 mara 70 ndani ya siku moja, maana yake umekimbiza baraka ambazo ulitakiwa uzipate. Haleluya. Haleluya. Ibada nyingi pasipo roho ya msamaha matokeo hakuna. Lakini ibada zozote ambazo unafanya hata zingekuwa chache, roho ya msamaha imekutawala ndani, lazima uione matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Afu kuna kitu hapa nataka nikufundishe kitakusaidia. Kutokusamehe kunaondoa furaha ndani ya moyo. Kutokusamehe kunaondoa furaha ndani ya moyo. Na tunapozungumzia mafanikio yanatokana na furaha iliyo ndani ya moyo. Maanake moyo wako unapokosa furaha hauwezi ukafanya mambo mazuri katika mwili. Moyo wako unapokosa furaha hauwezi ukaamua vizuri. Moyo wako unapokosa furaha hauwezi ukatenda, hauwezi ukaiona faida. Kwa hiyo kutokusamehe kunaondoa furaha ndani ya moyo, na furaha inapoondoka uchungu unatawala. Haleluya. Bwana asifiwe. Furaha inapotoka ndani ya moyo, lile eneo unaingia uchungu. Bwana apewe sifa. Na ndio maana ukisoma Yuda 1 mstari wa 24, tusome hapo ili tupate kuelewa nini Bwana anataka kwetu. Yuda 1 ule mstari wa 24. Haleluya.
Neno la Bwana linasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Aha. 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 Ndio. Aha. Aha. Haleluya. Unaona hiyo Yuda 1 mstari wa 24 anasema hivi: yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha iliyo kuu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo lingine tunakuja kuangalia kwenye Wafilipi 1 ule mstari wa 10. Wafilipi 1 ule mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, mpate kuyakubali yaliyo mema ili mpate kuwa na mioyo safi. Haleluya. Mpate kuyakubali yaliyo mema ili mpate kuwa na mioyo safi. Manake kama hutajifunza kuyakubali yaliyo mema, ukayakubali yaliyo mabaya, unakuwa na moyo uliochafuka. Unapokubali yaliyo mema, unakuwa na moyo ulio safi. Kwa hiyo usiruhusu ndani ya moyo wako yaingie mambo mabaya. Kuna vitu unatakiwa vikubali na kuna vitu unatakiwa ukatae. Mambo mabaya unatakiwa uyakatae, kwa sababu yatakapoingia ndani ya moyo wako, moyo unachafuka, hautakuwa moyo safi. Na moyo usipokuwa safi, wewe huwezi ukaishi maisha marefu na huwezi ukafanikiwa kwenye kile unachokifanya. Anasema mpate kuyakubali yaliyo mema ili mpate kuwa na mioyo safi. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Kwa kumbe unaweza kuchagua katika maisha yako ya kwamba mimi nitachagua yaliyo mema ndio nitayaweka ndani ya moyo wangu, lakini yaliyo mabaya na maovu hayataingia ndani ya moyo wangu. Kama nitasikia habari mbaya, hii sitaichagua, haitaingia ndani ya moyo. Nikisikia habari njema, itaingia ndani ya moyo. Manake ni machaguo, mpate kuyachagua. Hakuna mtu atakuchagulia isipokuwa ni wewe unatakiwa uyachague. Chagua moyo wako upitishe mambo yaliyo mema. Ukisikia habari mbaya, usifungue malango ya kuingiza hizo sauti ambazo zitakuja kukuvuruga ndani. Mpate kuyakubali yaliyo mema. Kwa lugha nyingine, upande wa pili, manake naweza kusema mpate kuyakataa mambo mabaya yasije yakachafua mioyo yenu. Hapo ulipo una utashi, unafahamu yaliyo mema na unafahamu yaliyo Mtu akija akisema Mungu akubariki, hili ni jambo jema, linaweza kukaa kwenye moyo wangu. Mtu akija akisema Mungu anaenda kukuinua, hili ni jambo jema, linaweza kukaa ndani ya moyo wangu. Lakini mtu akija akisema umelaaniwa, hili ni jambo baya, haliwezi kukaa ndani ya moyo wangu. Mtu akija akisema huwezi kufanya chochote, huwezi kufanya biashara, huwezi kufanikiwa, wewe ni wa hivyo hivyo, hili ni jambo baya, haliwezi kukaa moyoni mwangu. Kwa hiyo wa kuchagua ni wewe. Na ndio kwenye maombi ya leo tutamuomba Mungu, chagua mambo mema ndio yatawale ndani ya moyo wako, mambo mabaya yatoke, alafu chagua kabisa kwamba nitafungua mlango wa mambo mema, nitayakubali yaliyo mema, sitakubali mambo mabaya. Shida ya Wakristo wengi, moyo hauna ulinzi inavyotakiwa. Ukisikia mambo mabaya yameingia, hata kama ulikuwa na furaha, furaha inatoka. Ukisikia mambo mabaya yameingia, unaanza kujilani wewe mwenyewe, unaanza kujikataa wewe mwenyewe, kwa sababu silaha ya adui ni sauti. Kubali sauti iliyo njema iingie ndani ya moyo wako, kukataa sauti mbaya ambazo zimebeba roho chafu ndani yake zisiingie ndani ya moyo wako, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mioyo yenu iwe safi. Hata hapo unapotembea, inawezekana waliokutamkia mambo mema yakaingia moyoni ni wachache sana, lakini waliotamka mambo mabaya yameng'ang'ania moyoni mwako ni wengi, na hawaishi, wanaendelea kutamka. Kwa hiyo usipojifunza kuchagua, kukubali na kukataa, huo moyo ukijaa sana ndio unasikia mtu ana pressure. Moyo ukijaa sana unasikia mtu amelazwa. Moyo ukijaa sana unasikia mtu amejiua. Kwa nini? Kwa sababu mambo mabaya yanapojaa ndani ya moyo wa mtu, roho ya mauti inakuwa. Na hiyo roho ya mauti inapokuwa inakomaa, ikikomaa lazima imvune mtu. Kubali yaliyo mema. Ndio maana Yesu anasema kondoo wangu wananijua na sauti yangu wanaisikia. Wakisikia sauti ya mwingine wanakimbia. Wakisikia sauti yangu wananifuata. Kwa nini? Kwa sababu wananijua. Maanake hawa ni wanafunzi ambao wamekubali kuisikia sauti ya Kristo, sio sauti ya shetani. Sasa Yesu anaweza kusema kupitia watu na shetani anasema kupitia watu. Mtu anayeongea habari njema unaona kabisa huyu ametumwa na Bwana. Biblia inasema habari njema huinenepesha mifupa, humfanya mtu astawi. Habari njema fanya kazi katika hali ya ustadi kabisa. Haleluya. Ukianzisha jambo, moyo wako ukiwa safi, lazima utaona mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu unaposikia, na hitaji kubwa la mwanadamu ni kusikia habari njema. Haleluya. Hata kama unaanza jambo huko kwenye udogo, mtu anasema utaweza, utafanikiwa, utaweza, utafanikiwa. Taratibu utajikuta unazidi kukua. Wewe sio wa hapo, wewe ni wa viwango vingine. Na ndio maana madhabahu inatoa habari njema ili kuziondoa habari mbaya ndani yako. Lakini wewe una jukumu la kuchagua kukubali habari njema na kukataa habari mbaya. Kumbe habari ndio zinachafua moyo. Habari njema inaufanya moyo kuendelea kuwa safi. Habari mbaya zinachafua moyo. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninachagua habari njema. Habari mbaya hazina nafasi, sitazipa mlango wowote kwenye moyo wangu. Unaelewa hii kinachosema eh? Unaelewa ninachokisema eh? Kwa sababu kama huwezi ukachagua, hakuna atakaye kuchagulia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikataa wanaokulaani utakutana na wanaokubariki. Ukikataa wanaokubariki utakutana na wanaokulaani. Manake kuna watu aina mbili, watakaolaani na watakaobariki. Sasa hapa angalia hiyo katika Wafilipi 1:10. Manake tunafundishwa ya kwamba sisi tuwakubali watakaotubariki, sio watakaotulaani. Na ndio maana Biblia inasema atakayewalaani amelaaniwa, si wote, ni wale waliochagua habari njema. Manake hakuna mahali ambapo laana inapata nafasi ya kukaa ndani ya mioyo yao, wala maneno machafu yanapata nafasi ndani ya mioyo yao. Ndio maana Yesu anasema linda moyo wako. Unaulindaje moyo? Kataa habari mbaya, ambatana na habari njema. Ukiwa na mtu ambaye anakulaani laani, anakuambia wewe huwezi, wewe huwezi, wewe huwezi, huyo anachafua moyo. Achana naye haraka, funga malango. Haleluya. Unaweza kuchagua kuishi maisha ya furaha na kuishi maisha ya huzuni. Yaani ukiona mtu ana huzuni amechagua.
Na ukiona mtu ana furaha amechagua. Biblia inasema furahini siku zote katika Bwana. Haijasema furahini siku mbili tatu katika wiki. Siku zote katika nani? Bwana, katika Wafilipi 4:4. Maanake mfurahi siku zote. Kwa hiyo ukichagua maisha ya furaha siku zote, huyu mtu ni mtu aliyechagua habari njema, amezikataa habari mbaya. Ndio mtu aliyechagua maisha ya furaha siku zote. Oh, wewe mpumbavu, hauna akili. Hiyo habari mimi kwangu haina nafasi. Maanake huyu ameongea ni kama nimesikiliza mziki ninapokuja huku, lakini sijui alichokuwa naimba mwimbaji. Nimepita njia. Usiingize kila kitu ndani ya moyo wako. Hapo shetani ndiye amewapiga Wakristo wengi. Unapoingiza kila kitu, ngoja nikwambie, ni rahisi kuingiza taarifa mbaya ndani ya moyo, ila ni vigumu kuitoa. Ndio maana wengi wameshindwa kutoa taarifa mbaya mpaka wao wametoweka kwenye dunia kwa kujiua. Sababu taarifa mbaya zinaingia kwa wepesi, lakini zikiingia zina target kukuondoa, zinawinda roho yako, zinawinda kukumaliza. Maanake uchague ya kwamba mimi ndani ya moyo wangu zitaingia taarifa njema, hizi taarifa mbaya hazina nafasi, ili moyo wangu uwe safi. Na Biblia inasema wazi, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Bwana. Kwa lugha nyepesi, ni heri waliochagua kuzisikia habari njema, hao watamuona Bwana kila siku, kwa maana hawana la kuwakwaza, wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana. Kwa hiyo ishike hiyo sheria leo, chagua kusikia habari njema, kataa habari mbaya kuingia katika moyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaelewa? Kwani mimi nikikuuliza ndani ya moyo wako habari njema na mbaya ni zipi zimejaa? Ukiwa muwazi kabisa. Oh, manake moyo wako hauna usafi. Kwa nini? Kwa sababu habari mbaya ndio zimejaa ndani ya moyo. Mama yangu alinitukana, tusi limeingia, unatembea nalo. Baba yangu alisema hivi, hilo neno limeingia, unatembea nalo. Oh, rafiki, mara sijui nani, yote yameingia, unatembea nayo. Moyo ukichafuka, wewe ni kipofu. Yaani ili uwe mtu ambaye unaona ulimwengu wa roho ni moyo wako kuwa safi. Huwezi ukaona kama moyo wako umechafuka. Kwa kama kuna eneo unatakiwa ufanye bidii kusafisha kuliko maeneo mengine ya mwilini, safisha ndani, safisha moyo wako. Uchafu utoke nje. Na ndio maana leo Mungu akawa ananiambia safisheni kwanza mioyo siku ya kwanza. Takasa kwanza mioyo. Mkishatakasa mioyo ikiwa safi, kila siku mtamuona Mungu. Na mkimuona Mungu maisha yanabadilika. Hauwezi ukamuona Mungu maisha yakabaki pale pale. Haleluya. Haleluya. Una kiu ya habari njema, ya habari mbaya? Yaani mtu aje akwambie kuna msiba na mwingine anakuja anakuambia umeshinda M-Pesa sijui M-Koba sijui. Unafikiri ni ipi taarifa njema? Taarifa ya? Kwa hiyo kiu yako ni kusikia taarifa. Sasa na taarifa mbaya huwa zinakuja. Kwa hiyo usipochagua kuwa mtu ambaye unapokea habari njema, utapokea habari njema na mbaya. Na kwa bahati mbaya habari mbaya ndio zinazidi, kwa sababu una maadui wengi kuliko marafiki. Si ndivyo? Una maadui wengi kuliko hata wengine unadhani ni marafiki, kumbe ni maadui zako. Bwana asifiwe. Hebu jishike moyoni, shika kwenye moyo wako. Sema, moyo wangu, ninachagua kusikia habari njema ili moyo wangu uwe safi. Mlango wa mambo mabaya ninaufunga, hauna nafasi ndani ya moyo wangu. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Simuona hata shangilia yako ni kama bado hujakubaliana, bado kuna milango iko wazi. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Wakati nasoma maandiko nikawa naona Yesu ambavyo alitaka kulinda mioyo ya mitume. Alitaka kuilinda hiyo mioyo. Kuna kitu kigumu alikiongea, lakini ndio msaada hata kwako kinaweza kukusaidia. Luka 17:3 mpaka 5. Luka 17 mstari wa 3 mpaka wa 5. Angalia, ni vizuri sana ukajua jinsi ya kujilinda. Haleluya. Ukajua jinsi ya, hakuna mtu mwingine atakulinda. Yaani ulimwengu wako wa roho utaulinda wewe mwenyewe. Luka 17 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Anasema hivi, huyu ni Yesu mwenyewe. Jilindeni. Sema tunajilinda. Jilindeni. Sema tunajilinda.
Anasema kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Haleluya. Manake kama nikimuonya hajatubu isiwe sababu ya kwamba mimi nitachafuka ndani. Muonye ila akitubu ufanyaje? Umsamehe. Kumuonya mtu maana yake ni zuio ya kwamba hicho unachokifanya sio sawa, siwezi kutembea nacho ndani, kwa hiyo nakufikishia ujumbe hapo umekosea. Haleluya. Maanake mlango sijaufungua wewe kuyaingiza mambo mabaya aliyoyafanya. Anasema jilinde, ndugu yako akikukosa muonye, akitubu umsamehe. Sasa kuna watu ambao wanawakosea na hawatubu, si ndio? Hao ndio ambao mnatembea nao moyoni. Alikukosea alafu akakaa kimya. Wakati wewe unasubiria aje aombe msamaha, yeye aombi, amekaa kimya. Huyo mtu moyoni mwako lazima utembee naye. Maanake kuna makundi mawili. Yupo ambaye atakukosea na kutubu na yupo ambaye atakukosea hatatubu. Biblia inasema akitubu msamehe, asipotubu maanake ubaki wewe kuwa safi. Achana na maovu yake, achana na mambo yake, endelea mbele wewe ukiwa safi. Ndio maana cha kwanza amesema jilindeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatembea na mtu yupi moyoni mwako? Yule ambaye alitubu akaomba msamaha au ambaye hakuomba msamaha? Ambaye hakuomba. Sasa wewe kwa akili yako ndogo unafikiri kila atakaye kukosea ataomba msamaha? Hujawahi kuona watu hawaombi msamaha mpaka wanapelekwa gerezani? Yaani pamoja anaenda mpaka mahakamani, yuko tayari aende jela, lakini sio aseme samahani. Jifunzeni kuwa na ufahamu na kuelewa. Tuna makundi mawili, anayekukosea na kukurudia na anayekukosea na kuendelea. Kwa hiyo ukikutana na anayekukosea na anaendelea, usibaki na yeye moyoni. Muache yeye aendelee, lakini wewe ubaki kuwa wewe. Ukikutana na anayekukosea na anatubu, huyo msamehe. Manake huyu hana madhara katika moyo wako. Mwenye madhara ni huyu ambaye anakukosea alafu hatubu. Huyu huleta madhara, na shetani amefanikiwa hapo kwa watu wengi. Anaweza mtu alikukosea mwezi wa kwanza mwaka huu na hakutubu. Ukikutana naye hivi, ukiona moyo wako unashtuka, manake yuko ndani, ndio unamuona katika ulimwengu wa mwili. Si unaona ukikutana na mtu ambaye alikukosea alafu hakutubu, moyo wako haushtuki? Moyo wako unaposhtuka ni dalili ya kwamba yule mtu ulimwengu wa roho yuko ndani. Kwa hiyo unapomuona katika mwili ni kumbukumbu, unakumbushwa kwamba unatembea naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa una watu wangapi wa aina hiyo ambayo ukutana naye hivi, hata kama ulikuwa na furaha, hata kama uko kwenye harusi, akiingia yeye tu wewe unakosa amani. Kwa nini? Kwa sababu shetani anakukumbusha kwamba huyu yupo katika mwili na roho pia, yaani yuko ndani yako na nje. Kwa hiyo ili akuharibie furaha, atakukutanisha naye, anamkumbusha wa nje ili amshtue yule wa ndani. Akishtuliwa wa ndani, unakosa furaha. Ukikosa furaha, umekosa mafanikio. Haleluya. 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 Maandiko yako wazi. Ndio maana Yesu anasema iweni na amani na watu. Kwa nini muwe na amani? Kwa sababu unapokuwa na amani na watu, mafanikio yako hakuna anayeweza kuyazuia. Ila unapokosa amani na watu, wewe mwenyewe umejenga geti la kwamba mimi sitakiwi kufanikiwa. Angalia waliofanikiwa sio wale ambao walikosa furaha. Waliofanikiwa wengi ni wale wenye furaha. Anayeitumikia kazi yake kwa furaha, anaifanya kazi yake kwa furaha, lazima afanikiwe. Ukiona mtu anafanya kazi yake kwa ulegevu, kuna mambo mawili. Sio kwamba haipendi kazi, anaweza kuwa anafanya kazi lakini ana uchungu mwingi moyoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akutoe huo uchungu kwa jina la Yesu. Na leo hii ndio hiki ndio cha kwanza tunakishughulikia leo, kuusafisha moyo. Na kipimo mojawapo cha kwamba umesafisha moyo wako ni safi, utakapomuona adui yako alafu utasema Mungu akubariki, utamuombea, utafurahi, hutakuwa na kinyongo naye. Hii ndio dalili ya moyo safi. Lakini hata kama unaomba umetoka kwenye mfungo, ukimuona adui, heri wenye moyo safi, heri ole wenye mioyo michafu. Ndio maana yake ole, kwa maana hao hawatamuona Mungu. Ole. Unamhitaji Mungu, safisha moyo wako, achilia watu, muangalie Kristo, angalia yaliyo juu, angalia msalaba, angalia nyoka wa shaba.
Kuna mtu anapokea uponyaji? Kuna mtu anapokea uponyaji? Kuna mtu anapokea uponyaji? Kuna mtu mmoja alinikosea mimi mpaka nikamfuata mimi. Nikamfuata mimi kutafuta amani. Alafu tulipomalizana pale nikajisikia amani kubwa. Alafu narudi hivi nikaanza kuona mambo yanaenda kwa spidi ya ajabu sana. Nikaanza kuziona baraka kwa namna ya ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja anaweza, siku ina masaa mangapi? 24, si ndio? Adui ulianza naye asubuhi amezuia masaa 24 yote kwenye maisha yako. Yaani yule adui ulianza naye asubuhi yule ameshazuia mafanikio yako ndani ya masaa 24. Angaliaga siku ambazo unapokea kwenye biashara yako unapokea wateja wengi, unafanikiwa. Ni siku ambazo uliamka una furaha. Siku unazoamka hauna furaha ndio siku ambazo unarudi nyumbani huna kitu. Si ndivyo? Nenda kwenye biashara nzuri bila furaha, biashara haileti faida. Hata ungekuwa na mtaji wa milioni 10, kama huna furaha, hiyo biashara haikupi faida. Kumbe kuna mahusiano kati ya mafanikio na amani ya ndani. Kuna mahusiano kati ya mafanikio na moyo uliotakaswa. Kuna mahusiano kati ya mafanikio na moyo safi. Haleluya. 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 Kwani wewe, mimi nikuulize swali. Huyo aliyekukosea na unasema siwezi kumsamehe, unafikiri hasara unapata wewe yeye? Wewe ndio unayepata hasara ambaye huwezi kusamehe. Hasara ya kwanza, Mungu yeye mwenyewe hakusamehe. Hasara ya pili, usiposamehe maana yake unakosa furaha, unakosa amani. Unapokosa amani, huwezi ukaenda mahali popote ukafanikiwa. Na ndio maana Yesu wakati amekutana na Petro, mahali ambapo Petro alikuwa anashusha nyavu, anakosa samaki usiku wote, hajapata kitu. Angalia anachokifanya Yesu. Alipokutana na Yesu, alipomuona tu Yesu, akamwambia shusha tena nini? Nyavu. Aliposhusha nyavu akavua samaki wengi mpaka akawaita na watu wa pembeni. Alipomaliza kuvua akaanguka chini akapiga magoti, Bwana nisamee, mimi ni mwenye dhambi. Kwa kilichokuwa kinamnyima Petro samaki sio bahari. Kilichomnyima Petro samaki ni moyo wake, kwa sababu haukuwa safi. Kwa sababu hata samaki wenyewe wanakuja wengi kwenye moyo safi. Fedha nyingi zinakuja kwenye moyo safi. Faida inakuja kwenye moyo safi. Kwa hiyo samaki wenyewe, kwa sababu ni viumbe wa Mungu, Mungu hakutaka kumfanikisha Petro kwa sababu moyo wake ulikuwa umechafuka. Haleluya! Maana alikuwa ni kipofu, haoni. Baada ya kupata anasema, Bwana ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Alijuaje kwamba ni mwenye dhambi? Alikumbuka moyo wake una uchafu uliokimbiza samaki usiku kucha. Sasa angalia moyoni mwako kuna uchafu unaokimbiza nini masaa 24? Unapokea uponyaji? Unapokea uponyaji? Unapokea uponyaji? Kwani nini kilisababisha eneo lile lile ambalo Petro anatafuta samaki hapati? Alafu baadaye Yesu anakuja anamuona Yesu. Manake Yesu alitaka kuonyesha mfano kwamba yoyote anayeniona mimi. Manake pale Petro alionja kwa dakika chache hali ya kuwa na moyo safi. Alipozoa zile samaki akavua, angalia moyo kwamba ni safi, ulitakaswa. Akawaita na wenzake, manake huyu ana moyo. Baada ya kuvua akashtuka, akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Anasema Bwana nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Ndio Yesu anaanza naye safari. Kuna vitu unavyo moyoni vimekuharibia program kutokea mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Na shetani anataka hata mwaka kesho asikuachilie. Hata mwaka 25 utavuka tena mwaka, utasherehekea mwaka mpya nga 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 nga. Ndani una stuli moja, kikombe kimoja, baby show moja. Anakuachia hivyo hivyo. Ongezeko Mungu analiruhusu mahali penye furaha, mahali penye amani. Mungu sio Mungu wa machafuko. Maanake ukichafua moyo wako umemkimbiza Mungu katika maisha yako. Ndio maana mimi mchungaji wenu, ili niende viwango vya vingine kihuduma, Mungu ananiambia unapoongeza watu kanisani, makwazo yanaongezeka. Ongeza bidii ya kunitafuta ili moyo wako ubaki kuwa safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe Amekukosea mtu mmoja, huyo unatembea naye toka mwaka jana, mwaka huu na mwaka kesho unavuka naye. Ndio maana niliwaambia maombi haya ya hizi siku 14 tunataka tuvuke rohoni na wapi? Na mwilini. Maana yake kuvuka rohoni ni kuitakasa mioyo yetu, kuwashughulikia kwanza maadui. Usishughulikie vitu vya nje ikiwa hujashughulikia vya ndani. Vinavyokuzuilia sio vya nje, ni vya ndani. Haleluya. Usishughulikie vitu vya nje ikiwa bado hujashughulikia vya ndani. Vinavyokuzuilia sio vya nje, ni vya ndani. Vinavyokupinga sio vya nje, ni vya ndani. Kama kuna mtu wakati hayuko duniani angekuwa na maadui wengi ni Yesu mwenyewe. Lakini angalia, ameondoka hana adui. Kwa nini? Kwa sababu alifahamu ndani ya siku natakiwa nifanikishe, kuna mambo yanatakiwa nifanikiwe. Sasa nafanikiweje kama naweka watu moyoni? Aliulinda moyo wake, alichagua mambo mema. Kuna mahali pengine waliongea, alisema wewe wasema ndio yenu na iwe ndio na sio yenu na iwe full stop. Jilinde ndani. Bwana asifiwe. Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ukiliangalia lile neno kwa undani zaidi, familia nyingi wamekaa kwenye hali duni kwa sababu ya wanaume kuwa na uchungu na wake zao, kwa sababu ya wanawake kuwa na uchungu na familia zao. Huwezi kufanikiwa. Kuomba kwako kunazuiliwa kwa sababu wewe mwenyewe umeweka kizuizi. Ukishindwa kusamehe umeweka kizuizi kwamba mimi ni moja kati ya mtu ambaye sitaki kufanikiwa. Ukisamehe manake umefungua milango ya mafanikio. Una vizuizi vingapi moyoni? Haleluya. Una vizuizi vingapi moyoni? Utagundua una vizuizi vingi. Kama kuna mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kuna pande nne tu za dunia. Sasa wewe una kila mashariki labda una vizuizi 10, magharibi 10, kaskazini 10, kusini 10. Yaani pande hizi nne una vizuizi 40, navyo inakuwa ni vichache. Yule sitaki hata kumsikia, sitaki hata kumuona. Kwa alivyonifanyiaga, sio alivyokufanyiaga, ameendelea kukufanyia. Kwa nini ameendelea kukufanyia? Kwa sababu anazuilia baraka zako. Hakuna adui ambaye alinifanyiaga. Adui uliye naye anaendelea kukufanyia. Na mambo mabaya anazidi kuyaleta mbele, sio alikotoka. Kwa sababu atakukosesha mpaka ufalme wa Mungu. Unawataka maadui moyoni mwako? Eh? Unawataka? Unawataka? Unafikiri ni kwa nini Stefano anapigwa mawe mpaka anakufa? Anasema, Baba, wasamehe hao, hawajui walitendalo. Lengo lake ilikuwa ni nini? Alijua kufa ninakufa. Nikiuchafua moyo wangu naenda jehanamu. Moyo wangu ukiwa safi naenda mbinguni. Sasa niangalie mimi kati ya mbingu na maadui, kipi cha maana? Anaiona mbingu ni ya maana, anawasamehe waliomkosea. Sasa wewe angalia kati ya baraka za Mungu na maadui zako, kipi cha maana? Ukiona baraka ni za maana, wasamehe wanaokukosea. Unatamani kujenga nyumba, unatamani kuolewa, unatamani kuwa na gari, unatamani kuwa na biashara nzuri. Vipo vitu vingi vya maana mbele yako ambavyo wewe mwenyewe umeitoa nafasi ya kuvipa nafasi vitu visivyofaa vikuzuilie kuenda kwenye mambo yanayofaa. Wakati Mungu anataka akutumie leo, wewe umebaki jana. Tafsiri ulimwengu wa roho ya kwamba mtu huyu yuko leo, manake kila siku asubuhi ni mpya. Leo yako iwe mpya. Haleluya. Nitabaki na Yesu, nitabaki na Yesu, nitabaki naye. Umebaki na nani wewe? Unajua adui usiyemsamehe umebaki naye. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Shetani ameweka zuio. Angalia hii Luka hiyo 17, tuendelee mstari wa 4. Anasema hivi, na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Kiwango hicho wa Kristo hajafika.
Kosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Amen. Saa 4 amefanya hicho, saa 5 amefanya, saa 7, saa 10, saa 11 anarudi, Bwana naomba unisamehe. Msamehe. Kwa nini umsamehe? Mstari wa 5 anasema mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Tuongezee imani. Kwa nini wewe huwezi kusamehe? Yaani huna imani, kwa sababu hata ingekuwa haba ingehamisha milima. Muombe Mungu akupe sana imani ya kusamehe. Imani ya kusamehe. Kwa sababu ukishindwa kusamehe umeukataa Ukristo. Kristo ni pendo, upendo au hesabu. Kwa hiyo ukishindwa kusamehe ni mpagani ambaye upo kanisani. Yaani umechagua kwenda jehanamu lakini usisikie habari za Mungu. Ni kama mtu anaweza kwenda kusikia habari za Chadema lakini yeye ni CCM. Sinaona moyoni mwako ni kama kuna moto unataka kuwaka hivi. Unaona kuna hali fulani kwamba wewe umetembea, alafu wewe unayetembea naye yeye hana habari. Hana habari kabisa. Shetani alishamtumia. Matokeo yake ni nini? Aliyebaki moyoni mwako ni shetani kwa sura ya adui ambaye alimleta kwako. Kwa hiyo ukimuona yule katika mambo yote na alimuona Mungu, wewe katika mambo yote unamuona shetani, huwezi kuwa salama. Hata ungekula vyakula mwanangu, wakati mwingine kilo zinapungua, sio kwa sababu hauli vizuri, ni kwa sababu hujasamehe vizuri. Anza kusamehe vizuri alafu kula matembele. Samehe vizuri alafu kula matikiti. Samehe vizuri alafu kula mboga za majani. Samehe vizuri alafu kula dona. Watakushangaa. Utanawiri na utakuwa na afya. Kwa sababu kusamehe, Roho Mtakatifu anaingia ndani. Roho akiingia ndani ni mafuta yanayotoka ndani kukunawirisha nje. Yaani unakuta tu mtu ana amani, ana neema. Neema inatunzwa kwa gharama ya kusamehe. Neema inatunzwa kwa gharama ya kusamehe. Yoyote asiyesamehe ameikimbiza neema. Sababu neema haikai juu ya uchungu. Neema inakaa juu ya moyo unaosamehe, moyo ulio safi. Haleluya. Na neema ni nguvu ya Mungu ya kukuwezesha. Maana ukikataa kusamehe, umekataa kuwezeshwa. Kuna mahali wewe huwezi kwa nguvu zako, unaweza kwa nguvu za Mungu. Ukikataa kusamehe, nguvu za Mungu zinapita, zinaenda kwa wengine, kwamba huyu amekataa, huyu amekataa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasoma Biblia yangu hii, sijui ya kwako inasemaje. Wakati Danieli amewekwa kwenye tundu la simba, yule mfalme ambaye alimuweka ndio mfalme aliyekuja tena kumwangalia asubuhi. Oh, Danieli mtu upendwaye, anasema uishi sana mfalme, moyo safi. Mfalme ambaye amemweka kwenye tundu la simba usiku kucha, alafu anakuja asubuhi, Danieli, Danieli, anasema uishi sana mfalme. Mfalme anakuja, hana makunyanzi moyoni. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Yusufu, hana makunyanzi. Ndugu zake waliomuuza wakatoa taarifa ya kifo, alipowaona, kwa sababu alikuwa na moyo safi, hakuwaweka moyoni, alikula nao chakula na akawaambia, ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema katikati yao mabaya. Kwa hiyo Mungu anaweza akaleta mema lakini akayaficha kwenye mabaya. Mungu anaweza kuleta kuinuliwa kwako akaficha hiyo nguvu ndani ya adui inaweza kubadilisha maisha yako. Sio kama unaelewa. Sio kama unaelewa. Hii lugha Yusufu anasema ni kweli ninyi mlinikusudia mabaya, lakini katikati ya yale mabaya hata nyinyi hamkujua Mungu alificha uwema wake, alificha ndani vitu vyake vya thamani. Kwa hiyo huo ubaya ulinipeleka mahali ambapo mimi natakiwa nionekane. Kuna maadui wengine wanakupeleka mahali ambapo inatakiwa uonekane. Haleluya. Sasa ukishindwa kuwa na macho, ukishindwa kuwa na moyo safi, na hivi huwezi kuona mpaka uwe na moyo wa kuachilia, moyo uliotakata. Ili usijue siri za adui, lazima uwe na moyo uliotakata. Hapo adui hajifichi kwa sababu hakuna giza. Mbona kama naona nawafundisha vizuri? Mnaelewa kweli? Mnaelewa kweli? Wakati mwingine unatafuta adui ni nani kwenye maisha yangu, mbona siendelei? Adui wa kwanza ni wewe mwenyewe.
Shetani ni adui wa pili. Adui wa kwanza ni wewe mwenyewe. Kwa nini umekuwa adui wa kwanza? Tangu umekataa ya kwamba sitamsamehe, wewe ndio umekuwa adui wa kwanza. Alafu shetani amepata nafasi ya pili. Kwa sababu usiposamehe baba yako ni shetani, ukisamehe baba yako ni Mungu. Kwa kuto kusamehe kunakupa baba na kusamehe kunakupa baba. Sasa ni wewe unachagua baba yangu awe nani? Nisamehe baba yangu awe Mungu au nisisamehe baba yangu awe shetani? Chagua. Tumesoma katika Wafilipi, chagueni. Kwa Mungu ameweka maamuzi ya wewe kuchagua kwamba mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, na kama ni mwana wa Mungu nina safari na Mungu. Mungu hatembei na mtu aliyehifadhi makwazo, hatembei na mtu ambaye ana chuki moyoni, hatembei na mtu ambaye hataki kusamehe. Mungu anatembea na watu ambao wamejikana, na ndio maana wokovu ni kujikana. Kujikana ni nini? Yoyote anayetembea na maumivu ni yule anayejikubali, anayeokoa nafsi yake, hataki kushughulikiwa na Mungu mwenyewe. Maanake anaposema kujikana, mtu aliyejikana, tukana utakavyotukana, yeye alishajikataa. Peleka mashambulizi utakavyopeleka, yeye alishajikataa. Anashika lile neno ya kwamba msiwaogope wauao mwili. Wewe umejikana, yupo Mungu ambaye anaiuisha roho yako. Sasa kama hujajikana katika mwili, utahisi maumivu kwenye kila tatizo. Wakikufinya kidogo, mjinga we, maumivu, hasira imewaka. Ni Wakristo wachache sana waliojikana. Sema napokea kujikana kwa jina la Yesu. Sema napokea ninayo na ninyi mngeshiriki. Yaani mimi binafsi ni mtu ambaye adui akija kuniletea makwazo, nikiona yamepenya yameingia ndani, mimi ni mtu ambaye nakimbilia kwenye magoti haraka ili nimtoe. Kwa sababu yule anayeondoka ni mwili, ila amebaki yeye katika roho ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo ameshaingia. Nikiona nakosa amani, napiga magoti na msimu Mungu, uliniumba nikuabudu na moyo wangu ni nyumba ya ibada. Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, nisamehe, yamkini nimejihesabia haki, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Baadaye naiona amani. Kuna mtu mmoja alinikosea, nikamfuata, mvua inanyesha, alafu yeye hakujua kama amenikosea. Nilipofika nikagonga mlango, akasema mbona umekuja mvua inanyesha? Nikamwambia nimekuja kuifuata amani yangu. Yaani nimemfuata yeye, ameondoka na amani yangu, lazima niondoke naye. Nilipokutana naye nikaongea naye, akasema mimi sikujua kama nimekukosea. Nikamwambia basi. Nilipoongea vile nikaichukua amani yangu, nikamwacha yeye anaingia, mimi nikawa narudi. Wewe unaiacha amani yako waondoke nayo watu. Amani tunaifuata kwa njia mbili. Unaweza ukaifuata kwa mtu kwa kumuona, na unaweza ukaifuata kwa njia ya maombi.
Amen.
Haleluya. Hizo ndio njia mbili za kuifuata amani yako. Unaweza ukaifuata amani kwa yule unayemuona, kumfuata kama Bwana, lakini hapa na hapa hapajakaa sawa. Katika mazungumzo Roho anakusaidia. Na kuna yule ambaye huwezi kumfikia ukaingia kwenye maombi, maana ulimwengu wa roho unamfikia, alafu unasikia Roho anasema nimekupa amani. Uwe na amani mwanangu, uwe na amani. Amani yako unakuwa umeipata. Kesho nitawafundisha zaidi, mtaelewa. Watu wote wanaozeeka kinyume na miaka yao jinsi ilivyo ni wale wasiosamehe. Yaani kutosamehe, shetani anatumia kupeleka miaka ya watu ulimwengu wa mwili tofauti na rohoni. Unakuta mtu mwilini amezeeka, lakini rohoni ana miaka michache. Lakini wanaosamehe kila siku ni mahemsa, kila siku wako kwenye hali nzuri. Kama ni mabinti utakuta ni mabirufu, wana furaha muda wote, ni watu watabasamu muda wote. Unaweza kuchagua kuwa na maisha ya kutabasamu muda wote, inawezekana. Yaani si umeona maisha ya kuchukia muda mwingi umekuwa nayo muda mrefu, si ndio? Unaweza ukachagua maisha ya kutabasamu muda. Unawezaje kuyaisha hayo maisha? Sitaruhusu habari mbaya iingie kwenye moyo wangu. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno, maanake lile neno litapachi. Habari mbaya inapokuja inakutana na neno kwamba oh, moyo wangu, mwili wangu ni hekalu la Bwana. Haleluya. Unaona, nimekufundisha hata akitokea aliyekukosea sasa hivi utamchukia. Kwa kukosekana kwa mafunzo ni hatari kwa watu wa Mungu. Na haya masomo watu wanayasikiaga lakini wanayapuuzia. Kwa nini? Kwa sababu adui ameshawawekea roho ya kisasi, litakalokuwa liwe. Akimwaga maji na akimwaga mboga, mwaga ugali.
Akinuna siku moja na nuna siku mbili, wewe hamna hizi. Nikumalizia hichi kitakusaidia. Kutokusamehe kunaua ibada ndani ya mtu. Kutokusamehe kunaua ibada. Kutokusamehe kunaua viwango vya maombi, viwango vya utumishi. Na ndio maana ukiingia kwenye maombi haujasamehe, ukiingia kwenye ibada haujasamehe, Yesu anasema ni afadhali ukarudi ukapatane kwanza na huyo mtu, alafu ndio urudi ibadani. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu anakuwa amekuvurugia ibada kabla ya wewe kufika ibadani. Kwa hiyo ukiingia kwenye ibada na uchungu, unaviacha vitu hapo ulivyotakiwa kuondoka navyo, unaondoka tena mtupu. Kwa nini? Kwa sababu kutokusamehe kunamtenga mtu na ibada ulimwengu wa roho. Kunaua viwango vya ibada. Alikuwa muombaji mzuri, sasa ana uchungu. Hata ukisema tuombe, anasema tu hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu. Uchungu uko ndani. Lakini akiwa na furaha, ukisema tuombe, utamwona ananena kwa lugha. Basata papa. Aribobasaka. Nani kama wewe Yesu? Ona kuinua Baba. Ana maneno mengi kwa sababu moyo wake ni safi. Moyo ambao sio safi hauwezi kuwa na maneno mengi. Kachukue mtu mwenye uchungu, mwambie aombe hapo. Alafu mchukue mtu mwenye moyo safi, mwambie aombe hapo. Ni vitu viwili tofauti. Huyu ambaye ana uchungu, unapoomba toba, unarudia yale yale ya kusamehe, ya kutokusamehe, kuwachukia watu, unaomba tena toba, unajicheleweshea hatua zako za kuyaendea mafanikio ulimwengu wa roho. Amua ya kwamba sasa sitaruhusu makwazo yaingie na nitayashughulikia hapo hapo. Ndio maana Biblia inasema wokovu ni sasa. Mtu anaokoka kila siku. Mtu amekukosea sasa hivi, hapo hapo wokovu ni hapo hapo, ushughulikie hapo hapo. Usilale na mambo. Biblia inasema msilale na hasira vitandani mwenu. Msilale na hasira. Unajua nini kinatokea unapolala na hasira? Nenda kazini kesho. Hiyo hasira ndio itaamua kipato utakachorudi nacho. Lakini ukimwona mtu ana moyo safi, analala mpaka anakoroma. Yule ambaye hana moyo safi anahesabu makenchi. Yaani mimi kweli, yaani mimi, yaani mimi saa 8 usiku anapunguza ni masaa ya kulala. Yaani nini hiyo? Haleluya. Siku moja nilikuwa nimekosana na mke wangu. Sasa kwa sababu ni maandiko yananisaidia, alafu mimi ni mtu ambaye nikimsikia roho nafanya hapa. Mungu akaniambia usilale na mke wako mpaka asubuhi mkiwa hamjapatana. Manake unaiharibu kesho yako. Kwa kadri usiku unavyoendelea ndio kesho yako inaharibika. Siku moja niliamsha saa 7 sijui saa 6 bana, yaishe bana, naomba unisamehe. Lakini mimi nikasema nisamehe. Lakini mimi nisamehe kwa sababu juu ya msamaha hakuna neno. Lakini mimi nisamehe. Nikasema tu nimekusamehe. Asubuhi naamka napigiwa simu ya hela 150,000 nikafanye kazi. Kwa kutokusamehe kunasababisha giza la kukufanya wewe usionekane kwenye macho ya Mungu. Andika, itakusaidia. Kutokusamehe kunasababisha giza la kukufanya wewe usionekane kwenye macho ya Mungu. Yaani Mungu anapohesabia watu wake, anahesabia wale wenye mioyo safi. Si ndio wanaomuona? Maana Mungu anawaona wanaomuona, si ndio? Hawezi kuwaona wasiomuona. Kama heri wenye moyo safi watamuona Bwana, maana Mungu anawaona wanaomuona. Kwa ukishindwa kusamehe, moyo wako umechafuka. Wewe utamuona shetani na yeye atakuona. Hey, sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Na Mungu awasaidie kweli. Kwa leo naomba tuishie hapo. Kesho nitakufundisha kizuizi cha pili. Alafu hizi siku tatu za kwanza tutakuwa tunashughulikia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashughulikia kutakasa nini? Kutakasa nini? Alafu baadaye sana kama siku ya 4 ndio tunaanza sasa kuambatana na baraka zetu za mwaka 2025. Pigie Yesu makofi. Oh, mpigie Yesu makofi mengi. Ni kufundisha hichi kitu cha mwisho kikusaidie. Hatuwasamei watu kwa sababu yao, tunawasamehe watu kwa sababu yetu. Mungu hatusamei sisi kwa sababu yetu, anatusamehe sisi kwa sababu yake. Kwa hiyo wasamehe watu kwa sababu yako.
Haleluya. Niliwahi kuwafundisha kwamba anayesamehewa sana anapenda sana, na anayesamehe sana Mungu anampenda. Biblia inasema sitawasamehe makosa yenu kama msipowasamehe waliowakosea. Maana yake ni nini? Baraka za Mungu zinakuja pale tu Mungu anapokuwa amekusamehe. Mungu asipokusamehe, sahau baraka zake. Akikusamehe, maana yake ni mtoto anayekupenda, urithi ni sehemu yako. Haleluya. Sema power. Ona kwa wana wa Mungu, shetani amehusika. Iwe viwango vya maombi, shetani amehusika. Iwe viwango vya uchumi, shetani amehusika. Anahusika kwa sababu gani? Mungu hakumweka shetani awe mshindi. Alimuweka shetani awe mtu wa kushindwa anayewapeleka watu wa Mungu kushinda. Sio kama umeelewa? Kwa kama ulikuwa na maswali kwamba shetani kwa nini Mungu asingemuondoa? Mungu hajamuweka shetani ashinde. Amemuweka shetani alete vita, awachokolee watu wa Mungu waende mahali pa ushindi wao. Kwa unapomwona shetani, ona ni daraja langu mimi kwenda viwango vingine. Nahitaji kujenga nyumba, shetani atahusika. Anaponichokonoa mama niliye mwenye nyumba aliyenipangisha, ni shetani mwenyewe ananisukumia mahali pangu penye nyumba pasipo yeye kujua. Ndio maana shetani naye amepigwa upofu, hajui. Anapowatesa wana wa Mungu anawapeleka kwenye utukufu. Anapowatesa watu wa Mungu anawavusha viwango. Anapowatesa watu wa Mungu anawabadilishia historia. Anapowatesa, ndio maana shetani kila anapowatesa watu wa Mungu, kikubwa tukae tu kwenye haki. Kila unapoteswa, Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa naye. Bwana anapokuokoa kwenye mateso, anakupeleka penye furaha. Kwa hiyo mateso, anasema Yakobo, furahini muangukiapo katika majaribu. Kwa nini mfurahie? Kwa sababu unapoangukia mahali ambapo shetani yupo, ukitoka unaenda mahali pengine zaidi. Ndio maana hata Yesu mwenyewe aliingia kaburini, ni kama alikuwa ameshindwa, lakini shetani bila kujua alikuwa anampeleka Yesu kwenye viwango zaidi ili ulimwengu uweze kumwelewa. Furahini. Sasa unafurahi vipi unaangukia kwenye mateso? Ayubu mwenyewe alipofiwa alifurahia, hakumkufuru Mungu. Biblia inasema hakumwazia Mungu ujinga. Biblia tena inasema alipata vitu bora kuliko vile vya kwanza. Maanake shetani alitumiwa kumletea Ayubu vitu bora, kuchukua vitu dhaifu. Na ndio maana shetani hakwenda kwa Ayubu mpaka amekutana na Mungu. Mungu anamruhusu shetani, nenda kwa Ayubu, mguse kwenye kila kitu, lakini usimguse moyo wake, usiiguse roho yake. Kwa nini Mungu anamruhusu shetani amguse Ayubu? Maanake Mungu anajua shetani hana madhara, ila anawapeleka watu wangu mahali ambapo watalisifu jina langu, mahali ambapo watasema Yesu yupo, Yesu anaweza, Yesu ana nguvu, anawapeleka hapo. Usipate shida unapokuwa kwenye mateso, baki tu katika haki, baki katika usawa. Kuna mahali Mungu anakupeleka kupitia shetani huyo huyo. Haleluya. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kweli uchanga wa kiroho kulia unapopitia majaribu. Oh Bwana, mimi ameniacha. Hajakuacha. Kwenye wepesi kwenye Biblia. Yaani yeye leo hii tunasema Yohana Mbatizaji, leo tunasema Paulo, leo hii tunasema Stefano, leo tunasema Samsoni na watu wengine mashujaa. Yupo ambaye hakupitia kwenye mikono ya shetani? Yupo. Kila aliyefanikiwa kwenye Biblia alipita kwenye mikono ya, ila alipita kwenye mikono ya shetani akiwa pamoja na Mungu. Ndio maana Mungu anasema sitakuacha, tutapita pamoja kwenye moto. Kwa nini tunapita kwenye moto? Kuna faida mbili. Mungu anapokea utukufu na nguvu zake zinadhihirika, alafu wewe unapokea viwango vingine vya kimaisha na mafanikio. Kwa hiyo unapopitia majaribu, kuna faida ambayo Mungu anaipata na wewe kuna faida unaipata. Atakayevumilia mpaka mwisho. Aliyeongea hivyo sio Mungu, sio shetani, Mungu. Mungu ndiye amesema atakayevumilia mpaka, maanake atakayetembea na mimi mahali ambapo adui ameweka mitego mpaka mwisho, huyo ataokoka. Akiokoka, ukijenga nyumba umeokoka. Haleluya. Ukioa mke mzuri umeokoka. Haleluya. Ukiwa na biashara umeokoka. Maana yake kuokoka ni kuokolewa kutoka mahali pa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda mahali pako ambapo pana faraja na amani yako. Sasa wewe unamuogopa shetani? Eh? Mimi huduma hii nisingefika hapa bila shetani. Mnajua hiyo? Mnafahamu eh? Wako wanakuja humu kunijaribu wachawi. Wanavyopigwa ndio jina langu linafahamika kwamba Mungu ana mtu wake yuko pale. Wanapopigwa ndipo jina langu linafahamika kwamba hey, yule ni mtu wa Mungu. Walisema wale watu waliomtesa Yesu, hakika huyo alikuwa ni mwana wa Mungu. Maanake pale shetani alithibitisha kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu, akamwacha akaondoka.
Shetani alimfuata mpaka Yesu alipokuwa amefunga siku 40. Alipomfuata Yesu kule mlimani, anasema alipomjaribu alikaa naye kwa muda fulani, alafu alipoona hakuna mwelekeo akamwacha akaondoka zake. Shetani lazima kuna mahali atakufuata, atakaa na wewe. Atakapokosa mwelekeo, anapokuacha kuna vitu vinaonekana mbele. Anapokuacha kuna heshima inaonekana mbele. Anapokuacha kuna mafanikio yanaonekana mbele. Maanake anashindwa kukuzuia. Akiondoka shetani, giza limeondoka. Giza limefanyaje? Unaelewa? Unaelewa? Unatakiwa kumwogopa shetani. Mpingeni huyo mkiwa thabiti. Alitupwa nje. Ukiona Mungu anamruhusu shetani aingie ndani, kuna mahali anataka kupeleka. Alishatupwa nje. Haleluya. Mwangalie jirani yako. Mwambie hujawahi kusema shetani ana nguvu. Muulize, hujawahi kusema shetani ana nguvu? Hey, shetani ana nguvu. Kawafuatilie watu wa hivyo. Ndio anakuwa na nguvu maradufu. Shetani hana nguvu. Haleluya. Shetani hana, shetani hana, shetani hana. Umeelewa kusudi la Mungu la kumwacha shetani duniani? Umeelewa? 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 Mungu hajamwacha shetani ili ashinde, amemwacha shetani ili awapeleke watoto wa Mungu kwenye ushindi.
Amen.
Ndio maana hakuna mtu ambaye amefanikiwa alafu amjui shetani. Yeyote aliyefanikiwa anasema, "Ai, kuna mahali alinitikizaga, lakini hapa nilipo ndo nimeelewa kwamba Mungu alikuwa ananileta hapa." Kuna mahali Mungu anawapeleka. Haleluya. Kuna mahali Mungu ana kwa moja kati ya kitu ambacho unatakiwa uanze kukifanya, mdharau shetani kuliko kitu chochote. Kuna vitu unavidharau duniani, eti sasa mdharau shetani kiwango cha kwanza kabisa kuliko vitu vingine vyote. Yaani shetani hao wa kwanza mdharau, alafu muinue Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiwaogopa wachawi, wao wanakuogopa. Wewe ukiwaogopa umewapa nafasi. Lakini katikati yao mateso, kwa sababu Mungu anatembea na wewe, muone Mungu majira yote. Muone Mungu majira. Anza leo mwanangu kuyafurahia maisha. Anza leo kumpinga shetani. Anza leo kuona kila mpango ambao unakuja kwangu ni Mungu amehusika. Nakwambia hata ungekuwa na biashara ndogo ndogo kabisa, furaha ndio inafanya biashara iwe kubwa. Amani ndio inafanya biashara iwe kubwa. Haleluya. Haleluya. Amani ndio inafanya ndoa iende katika furaha. Amani ndio inafanya fedha iingie kubwa kwenye familia. Amani na furaha. Mtu anafurahi, ameficha hali yake ya ndani, alafu Mungu anaendelea kuishughulikia hali yake ya ndani. Ndio maana kuna mtu unamkuta anatabasamu, lakini ndani kuna vitu anasema Mungu nishughulikie hivi, lakini akikutana na watu anatabasamu. Usiruhusu shetani aone machozi yako. Usimruhusu adui aone machozi yako. Hiyo ni mistake kubwa mno, kwa sababu machozi yanawakilisha ishara ya kushindwa. Tabasamu linawakilisha ishara ya ushindi. Tulizani hata amka amepita, ameamka na ametusalimia. Wachawi wanajua mpango wao umefeli, hata kama hawajaona matokeo wanajua yeye tumefeli, ile tulilofanya jana halijafanikiwa. Lakini ukipita unalia, wanasema ya tumefanikiwa, wanaenda kuongeza. Usimlilie adui. Yesu aliwakataza wale wanawake. Alisema msinililie, jililieni ninyi na watoto wewe. Yaani ni bora uende ukalilie watoto wako kwamba wanangu, nataka mfaulu masomo, nataka muende viwango vya mbali. Wao Mungu awasaidie. Yale machozi yataleta faida. Msimlilie adui. Hakuna mahali Biblia imeruhusu shetani aliliwe machozi. Hamna. Ila imeruhusu mlie kwa ajili ya watoto wenu na nafsi zenu wenyewe. Mama yako angekulilia leo kwamba mwanangu, natamani ufanikiwe, hayo machozi utayalipa baada ya mafanikio. Si ndio? Ukifanikiwa utapeleka hela kwa mama. Utasahau kwamba mama aliliaga machozi nifanikiwe. Nimefanikiwa, utapasahau nyumbani. Nani amekupa nafasi ya kumlilia shetani? Nani amekupa nafasi? Hata maumivu yangekuwa mengi sana ndani, Biblia inasema Bwana anafanya zaidi ya tunayoyaomba na kuwaza. Kabidhini Bwana kila kitu mnachopitia. Niite nitakuitikia. Niite nitakuitikia. Kwa kabla hujalia ita. Mwite Bwana. Waliokosa maombi ya leo, yani naona wamekosa kitu kikubwa sana. Bwana asifiwe. Mungu awape neema. Unaona ujasiri ambao unaupata hapa eh?
Biblia inasema mtumishi wa Mungu anawekwa mbele ili kutoa maneno ambayo yanaenda kuziponya roho za watu, maneno ambayo yanaenda kusababisha furaha kwenye mioyo ya watu. Maanake maneno haya yanaimarisha roho yako, yanaimarisha moyo wako. Ukitoka hapa huwezi kuwa sawa na watu wa nje, huwezi kufanana nao. Yaani ukitoka hapa hata ukilala na njaa huwezi kufanana na watu wa nje. Wakati wale wanalalamika, wewe utasema Yesu asante kwa sababu unanifundisha kufunga. Haleluya. Haleluya. Wakati wale wananung'unika, wewe utajifunza kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu hajawahi kukuacha. Yuko pembeni yako daima. Ukitaka uende mbali kimaisha, wakuchokonoe watu wa ndani. Ndio Yusufu alienda mbali. Wanapokuchokonoa watu wa ndani, shetani anapowatumia watu wa ndani kuharibu maisha yako, mshukuru sana Mungu. Sijui kama unaelewa. Shetani akitumia watu wa ndani kuharibu maisha yako, mshukuru Mungu. Yusufu waziri mkuu ulisababishwa na watu wa ndani. Wewe inawezekana wazazi wako, inawezekana ndugu zako, wamekuchukia na wewe umejichukia. Yusufu walitoa taarifa ya msiba kwamba amekufa, lakini walimpeleka kwenye uwaziri mkuu. Ndugu wa ndani Mungu anaweza akawatumia akamruhusu shetani. Kama Mungu hawezi akamtumia shetani kukuingia wewe mwenyewe, kukugusa katika mwili, anaweza akatumia ndugu zako wakuguse, watu wa karibu. Biblia inasema adui za mtu ni wa nyumbani wake. Hahitaji majina, lakini mwisho wa huo uadui kuna mahali unaenda. Yaani kila mwisho wa uadui kuna historia, lakini historia ndio imemfikisha hapo. Hata mimi na historia kubwa sana, kubwa. Yamkini na wewe una historia. Kubaki kwenye uchungu katika mambo yaliyopita kwenye maisha yako, unakataa kuyaendea mambo ambayo baada ya uchungu unatakiwa uyapate. Usibaki kwenye uchungu. Shina la uchungu lisiibuke ndani. Waombeni wanaowauzi, wapendeni adui zenu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anawatumia wanaowauzi, anawatumia adui zenu. Kuna mahali umekaa muda mrefu, Mungu akitaka kukutoa atakuletea watu watakao kuuzi, atakuletea watu ambao watakukera. Alafu pale ambapo wamekukera, kesho hutakuwa hapo, kwa sababu unaacha hapo makwazo, wewe unaenda mahali ambapo pana baraka. Hamna hela tu, mngenipa hela kwa kweli. Mbona nawafundisha vizuri sana? Na mimi mwenyewe najiona, na mimi Mungu ananihudumia ndani, naona yes. Najisikia ndani. Kwa hiyo usimuone shetani, muone Mungu. Haleluya. Anasema nishukuruni katika kila, hayo ni mapenzi yangu kwenu. Kuna mapenzi ya Mungu kwako ambayo yanakuja kwako kwa sura mbaya, unaweza usiielewe. Wewe mshukuru, utaielewa baadaye. Hayo mapenzi utaelewa baadaye. Ni mapenzi yangu kwenu ni nishukuruni katika kila jambo. Kuna mambo leo hayaeleweki, nishukuru mimi niliyefanya yasieleweke ni mimi, ili wewe kesho ueleweke. Naona kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani inafanya kazi kwenye mioyo yenu. Yaani unaona kabisa ndani kuna vitu unapokea hapo unasema, neno unajua ni tamu eh? Neno ni tamu, mnafahamu? Neno ni tamu. Linapoingia ndani hivi unaona bubujiko ndani. Unaona kama unakunywa maji ya baridi. Biblia inasema neno jema ni sawa na mtu anapokuwa na kiu alafu anapata maji ya kwenye mtungi. Vile yanavyoshuka kuleta raha ndani, ndivyo neno la Mungu lilivyo. Neno linaposhuka linaleta raha ndani. Unaona kama Petro anasema tujenge vibanda tukaage hapa hapa. Raha nasikia ndani. Neno. Kesho utaiishi kwa neno. Haleluya. Ukijifunza kusikia, ukawa mwepesi na mtulivu katika kusikia, unaenda viwango vingine. Naamini tu hapa, hata nikisema Baba asante tumemaliza leo siku ya kwanza, tayari ulivyoingia umebadilishwa. Yaani kuna utofauti, yaani naamini kabisa kwa sababu naona connection ya roho. Ulipoingia sasa hivi kuna namna umebadilishwa kwa kiwango kikubwa sana. Yaani ndani unaona kabisa kwamba asante Yesu. Asante Yesu. Mungu hujivunia watu wenye misuli ya imani. Unapimeje misuli ya imani? Mungu anaruhusu matatizo yaje, yaje. Ninamkumbuka mama mmoja aliyefiwa na watoto wote sijui saba. Sikizage ile nyimbo eh?
Hey. Kwa nini uliamua kuchukua wangu tu? Mwimbaji anasema Mungu anajivunia watu wenye misuli ya imani. Mateso yanatengeneza misuli ya imani. Matatizo yanatengeneza misuli ya imani. Na ndio maana yoyote aliyepitia akashinda ni tiba kwa watu wengine. Kwa Mungu anataka kukufundisha uwe tiba ya watu wengine, vita utapitia. Kuna mahali utapita. Yeyote anayepitaga kwenye mambo magumu ili awe msaada kwa watu wengine, angaliaga, huyo ni kiongozi kwenye familia. Huyo ni mtu aliyebeba agano la familia. Haleluya. Kumbukumbu yake haitafutika. Watu watajivunia huyo. Wewe unatakiwa uwe shujaa kwenye familia yako. Unapitia mambo magumu alafu unasema mimi ndio natengeneza njia. Wanangu watapita hapa, ndugu zangu watapita. Fanya sitafeli kwa sababu moyo wangu una chemichemi za uzima, sio za mauti. Chemichemi za uzima, sio za mauti. Chemichemi za uzima, sio za mauti. Ninakataa, ninakataa chemichemi za mauti hazitapatikana ndani ya moyo wangu. Wewe moyo wangu, wewe ni chimbuko la chemichemi za uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakutamkia moyo wangu ni chemichemi, ni chemichemi, ni chemichemi za uzima, za uzima kwa jina la Yesu. Asante Roho Bwana, asante Yesu kwa sababu umenirudishia moyo ulio safi. Asante Yesu kwa sababu umenirudishia moyo ulio safi. Asante Yesu kwa sababu umenirudishia moyo ulio safi. Ninakushukuru, ninakushukuru kwa jina la Yesu. Haya, mshukuru Bwana sasa, mshukuru Bwana kwa kuwa moyo wako umetakaswa kwa ile damu iliyomwagika msalabani, ile damu iliyomwagika. Mshukuru Bwana, mwambie Yesu asante. Usikumbuke shetani alivyokutumikisha tena, mwambie Yesu asante katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana, maana hiyo ni damu inayonena mema ndani ya moyo wako, imeondoa mambo mabaya. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante katika jina la Yesu. Mwambie Yesu asante, utaiona nguvu ya ajabu ikikuhudumia. Mwambie Yesu asante, asante kwa damu yako, asante kwa damu yako. Inawezekana moyo wako ilikuwa ni sehemu ya uchungu, lakini leo moyo umesafishwa, ni sehemu ya furaha. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Asante kwa msalaba, asante kwa damu yako, asante kwa msalaba, asante kwa damu yako, asante kwa msalaba, asante kwa damu yako. Imeniosha, imenisafisha tena, imenirejeshea thamani. Mwambie asante Bwana, mwambie asante Bwana, mwambie asante Bwana, mwambie asante Yesu, mwambie asante Yesu, mwambie asante Yesu katika jina la Yesu. Mwambie asante Yesu, asante kwa amani yako, asante kwa furaha yako, asante Jehova, umeniongezea imani ya kuweza kuwasamehe watu. Mitume walisema tuongezee imani, umeniongezea imani, nitakuwa mtu wa msamaha. Asante Bwana, nitaulinda moyo wangu kwa kusamehe, nitaulinda moyo wangu kwa kuwaonya wanaonikosea. Wasipotubu sitauchafua moyo, nitaendelea kukulinda. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante.